Kaneta. Umeelewa?
Sikia
Wewe unataka kubisha unanibishia.
mimi nabisha nambishia nani?
Unanibishia.
Jamani, dada ndio mmekuwa nao nyinyi tu.
Oa. Oa sister, sikiliza. Sio watu kama wale anakusimamisha simamisha njiani, wewe unajifanya unaongea nao. Wakati wewe ndio mjenzi wa taifa, ujue serikali yenyewe inakutegemea wewe. Twenzetu nyumbani.
Karibu mgeni.
Samahani baba. Shikamoo.
Marhaba.
Nilikuwa namuulizia Shaza, sijui yupo.
Wakati nimetoka nyumbani nimemwacha, ila sijajua huko nyuma yangu, labda yeye ametoka. Kuna shida yoyote?
Nina shida naye.
Unafanya nini na mpwa wangu?
Swali hilo ulikuwa unapaswa kumuuliza huyo mpwa wako, sio mimi.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa namuulizia Shaza ana shida.
Tuondoke nyumbani.
Sasa bwana mkubwa, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Wewe unatakiwa kupoa. Unatakiwa kutulia. Kwa sababu hata ukiruhusiwa bwana uondoke hapa utoboi. Yaani utoboi hata pale ufiki. Unaizunguka hii nyumba tu.
Huyu mzee unamhitaji?
Huyo. Huyo mimi namuita mjomba.
Sasa wewe mbona unaweza kutoka katika eneo hili? Mimi nikitoka kufika kama pale najisikia mwili kama unaniwasha, natamani kurudi tena huko nyuma. Yaani najaribu kujiuliza sababu ni nini?
Yaani walivyokufanya wewe, unajua umefanyaje wewe? Wewe umefanywa kama ibilisi. Unajua ibilisi yupo pande kuu zote za dunia. Anazunguka. Ndio wewe sasa.
Brother Darasa. Huyo mkaka nikimuona na kazi ya mjomba naona kabisa kama anafaa.
Kabisa.
Kazi gani? Kazi gani? Na wewe mambo hajakuhusu, tunaongea na mume huku, ushaelewa? Sura kana rudi nyuma. Ndio tuendelee rafiki yangu.
Si ndio hiyo huyo kaongea vizuri hiyo kazi yeye sio sina nini kidogo gagula. Kwa hiyo kwa tafuta nani konda. Yeye si dereva. Mjomba nilikuwa namsikia anatafuta katika ndege yake atafuta konda. Na nilikuangalia hiyo sharp sharp hivi. Ukonda unaweza kaka.
Mjomba kule ana ndege yule.
Ana ndege.
Uongo, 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 uongo ni uongo. Ana ndege yule.
Si ungo?
Uongo.
Ona kaa hapa kushoto.
Kwa nini mjomba wako nganga mchawi? Basi sielewi.
Mganga yule uganga kwa yule mchawi.
Kaka, yule dereva mara kwanza unajua alikuja jicho moja alikuwa. Sasa hapa anajaribu kujiuliza, yule alimtoa mjomba au kaja vile vile?
Mimi sitaki kutolewa jicho jamani.
Yule alianguka.
Alianguka.
Akafikia kichelewa.
Alipata ajali.
Kwa hiyo cha kufanya mimi nikushauri tu ndugu yangu, sawa? Wewe tulia hapa kwa sababu unapoendea mbele utakuja kumkera, atakutoa kiungo kimoja kimoja.
Anatoa viungo?
Sana.
Sasa kama anatoa viungo nyinyi wako zake simtoe taarifa kwa serikali kama Samia. Mwambie bwana mtu atoa viungo kwa huko akamatwe ili mimi nitoke niondoke. Wewe sela, wewe mwanangu unajua. Alafu nikwambie kitu kimoja. Nina skanka kwenye begi moja.
Unayo?
Yaani ukinitoa tu hapa nakupa skanka. Unavuta skanka baki kichwa kinafanya nyee. Unaelewa eh? Haya basi fanya
Sasa ubaya wewe ndio maana nikwambiaje, mimi nataka nafanya uondoke. Wewe upo kama simu ya kulipia, kama isipolipiwa wewe una noki. Yaani kama zipigipigi unaweza kulipia au simu.
Hizi simu sikuna watu kuflash. Hata nikitoka hapa naenda kujiflash mimi. Wewe nisaidie mimi nikupe skanka mwanangu.
Mbele mbele nitakutafutia mtu kuflash, mpaka uflashiwe sasa. Sababu hata mimi nikikuruhusu wewe mwenyewe viungo nitakuwa sina.
Kweli kabisa. Sasa wewe sikiza nikwambie. Unajua wewe tangu ulipofika hapa unakula ugali vizuri tu na mboga. Ujiulize ile mboga imetoka wapi?
Yaani usishakula nyama ndani.
Si nyama mbuzi imesema si mbuzi.
Sio mbuzi, wale watu. Wale watu wale. Unajua kuna mmoja kina kucha ndefu, mbuzi ana kucha ndefu. Kidole hujakiona kile kinakucha.
Kulikuwa na kuna simu nikasema hii ngozi gani? Nasema oh tumekwangua sijui, nikasema mbona kama kambale.
Kaka.
Nyama kambale ya nisielewi.
Ile bichwa la jagaidi.
Jagaidi. Jagaidi mtu.
Mtu.
Alitoa mjomba. Yaani wewe ndio mjomba wetu sisi.
Hapa kuna muda mwingine unachua paja peke yako unalila, kumbe unaona kama nimependelewa paja la kuku ili kumbe binadamu. We.
Kamwandalia ugali na ile nyama.
Koma wewe. Sitaki nyama, nakula mlenda tu mwanzo mwisho. Sitaki.
Sasa ungeujua huo mlenda wenyewe. Idenda watu hilo.
Ai.
Huyu mwana kinachofaa ndani.
Sasa ngoja nikampe ugali basi. Utaki. Nikakubeba ugali au unashinda njaa?
Nilipenda kipande kimoja cha kuchoma tu.
Ah, umekitaka mwenyewe. Tafuta kisigino.
Da. Au basi. Yaani kiukweli wewe mwanamke wewe mtundu. Maana kuna unarukia juu, maana unarukia huku jamani, mnanichanganya.
Sana.
Kwani kuna mtu saizi? Hamna mtu.
Hii ndio mtoto kautaka. Kulikoni wenzetu? Vipi tena uko chumbani?
Vipi kuhusu nini sasa?
Vipi kuhusu nini uko chumbani mnafanya nini?
Tulikuwa tunacheza mdako.
Mdako? Kuna vishimo vya mdako huko ndani?
Vishimo vipo kitakuviona tu ingie uvione.
Kavichimba nani vishimo vya mdako?
Mimi ndo mchimbaji. Mimi hapa nilipo na kitu fulani hivi kile mbele kinachongoa. Kinachoma choma hivi yani kwamba unaweza kuchimbia miogo au kupandia mpunga. Yani kwamba nitengeneza vishimo.
Aya damai. Vipi mpaka na misukule?
Nani msukule?
Wewe.
Koma wewe mjinga nini wewe? Tena ukoma ukomae upate mimba ukazae na mtoto wako aitokae. Umeelewa? Mimi sio msukule, mimi naitwa Chumvi Nyingi Ali Usipakue. Babu yangu anaitwa Kashiba, mjomba wangu anaitwa Chendu wa Kilonga wewe.
Sasa chumvi nyingi huko kwenu. Wapi Sausi? Lakini hapa msukule wa mjomba. Hey nini?
Unanivunjia heshima sana.
Nakuvunjia heshima vipi?
Kama unautaka na wewe nikaribisha chumbani kwako.
Wewe maneno gani sasa unaongea?
Sema umeona jitu lako lilivyokuwa halina adabu eh? Kuona mimi nautaka na nataka kula bada na mdogo wake, si ndio?
Hii ni asali yao.
Na wewe bwana usiongee maneno kama haya kwanza ni nini?
Sasa subiri mjomba aje nimwambie hili swala. Amshughulikie. Niache mdomo mdomo. Wasubiri mjomba aje nimwambie atakushughulikia vizuri. Dadangu umezidi.
Wewe naye uache umbea.
Niache umbea wapi umezidi?
Kwa hiyo ndani tulikuwa tunafanya nini?
Unaona mjua yule?
Kitanda changu ndio kibabu kilikuwa kimejaa kuchu kuchu nimekuta aje kumtengenezea.
Kitanda hiko kimeharibika lini mpaka kilikuchukuchwa yule ana ufundi gani?
Kitanda kimeharibika jana.
Fundi yule katoka sijui South House, sijui katoka South ya ufundi huo utolea wapi?
Nenda kamwambie.
Umezidi.
Usikie. Nilikuwa nasikia hapo kwenye porojo zako hapo. Mimi nimetokea South Africa. Hii simu inaitwa LG. Hii simu ukipigia mahesabu unaweza ukala mpaka unakufa. Inauzwa milioni 3,600,000. Shika.
Hujamdanganya baba, hebu nipishe.
Wewe nini na wewe?
Wewe kama umeweza kumdanganya wewe sio mimi.
Kama unataka mimi.
Bwana nipishe nikutake nini?
Mbwa, mbea tu. Utaona kiwembe ah. Utakukaa bila mchuzi. Naona.
Sasa.
Yani kiufupi yani kwamba tuna mtoto.
Ndio.
Lakini kuanzia asubuhi Yaani mtoto wetu hatumuoni. Yaani
Nasema mpaka sasa tumejaribu kuzunguka, kumtafuta kila sehemu tumeulizia, lakini kila tumemuuliza anakwambia hajamuona. Tumezunguka sana mpaka kuja kufika hapa, maana tumezunguka vya kutosha.
Sawa. Hizo taarifa hapa zipo, na nilijua mimi kwamba hizi taarifa ni kwa kupotea kwa watu ambao wanaojielewa, yani ni watu wazima. Sasa imefikia stage kwamba hadi watoto sasa hivi wanapotea ndani ya huu mtaa wangu.
Ndio. Kama inawezekana, naomba tusaidie.
Kwa maana nakwambia hivyo, taarifa za kupotea kwa watu zipo, lakini sio kwa watoto. Kwamba kuna watu ambao wanawaelewa kwenye mtaa wana michezo fulani hivi ambayo serikali haiamini. Lakini sasa huku alipogusa kwamba mpaka watoto sasa hivi wanaanza kuwachukua.
Mjumbe, kwani kwamba unamaanisha kwamba yani uchawi, si ndio?
Yaani ndo ilivyo hivyo, lakini sisi kama serikali haiamini hili swala la uchawi. Lakini haya maswala ni yapo enzi na enzi. Lakini nisiwachoshe sana, taarifa zenu nimezipokea na kuanzia muda huu, maana huyu mtoto aliyopotea ni kama mtoto wa kwangu mimi, sitoweza kukaa kulifumbia macho hili swala. Hawa watu wanaofanya maswala mimi nawajua na nawapa masaa 12 kijana wenu atakuwa amerudi nyumbani.
Wewe mjumbe.
Na kukuhakikishia ndani ya masaa 12 kijana wenu atarudi nyumbani.
Nashukuru sana.
Basi sawa, karibuni sana. Na mimi hili swala muda huu huu naanza kulifanyia ufumbuzi.
Asante.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Karibuni. Halo. Mzee Kibuyu. Habari yako? Sawa bwana, hapo unaongea na mjumbe wako hapo. Sawa, naona sasa wenyewe wanasemaga sijui maji yamezidi unga, sijui mmevuka mpaka kwa mlipofikia sasa hivi. Mmeona kupoteza watu wazima haitoshi, si ndio? Watu wenye akili zao. Kwa hiyo sasa mmeanza kuchukua mpaka watoto ambao hawana hatia yoyote, hawajui ile baya ile zuri. Zimekuja taarifa hapa za kwamba kuna mtoto kapotea asubuhi ya leo. Wazee wake wamefika hapa na mimi najua watu mnao michezo hii ni watu wawili, ambapo ni wewe na mwenzako huyu. Sasa nasema kama mjumbe, nimechoka na haya matatizo. Ninachokuomba, natoa masaa 12 mtoto watu amesharudi tayari. Wewe uhusiki na nini? Anahusika nani? Swala lote linajulikana, hata mimi mjumbe wenu najua watu ambao wana michezo hiyo. Nimesema kama mjumbe, natoa masaa 12 kijana wa watu awe amerudi. Yangu ni hayo tu. Kwa heri. Hao bwana walipofikia sasa ni mabaya sana.
Unajua dada, mwenzako mimi kila nikikuonaga napendaga kukusimamishaga. Na mara nyingi moyo wangu wenyewe unakuwa kama unadunda dunda. Sasa nikasema yote ya nini, mtu yupo hajafa, kwa nini simuelekeze nikampa maelekezo? Yaani kwa kifupi mimi bwana mwenzako kama nimetokea kukuelewa.
Mimi namuogopa baba.
Babako? Babako mimi sina kuoa tu moja kwa moja. Yaani mimi nakuoa moja kwa moja na kuweka ndani na kuletea barua tu. Yaani sitaki mambo ya kuchezeana chezeana. Kwa hata babako nadhani atafurahia jambo hili.